You ladies and gentlemen, Expozinga hapa. For the seriousness and safety of the persons who are sharing this information with us from Saudi Arabia in different areas, mutani allow nifanye nini? I will be twitching this sound na itakuwa inaongea hivi.
Hello guys, my name is Expozinga, yet with another one.
The reason as to why I am doing this is because I have to safeguard the lives of individuals who have in fact endangered their lives twice in order to pass this message to Kenya. Now, kuna vita vinaendelea kati ya Iran, America and Israel. And as a result, Iran has decided that even allies, wale watu ambao allies inamaanisha wale marafiki wa America ama Israel, wanaallow America kuweka majeshi yao kwa nchi yao ili wakaribia na Iran ndio waendelee kuua watu wa Iran, wameamua kwamba watawalipua wote. Sasa kuna kitu kinafanyika, inasemekana kwamba mara ya kwanza Iran imelipuliwa, watu walikufa na wapo wa Kenya pia ambao inasemekana Wakenya wanne hawajulikani kule wako, lakini serikali ya hii nchi kupitia experts yao ya security wameficha ile jambo, na ndio maana kila mtu anauliza how come there is only zero, zero death? Unaelewa, zero death, na ni pahala pakubwa sana ambapo palilipuliwa, na inasemekana kwamba pale kuna population, but hakuna kitu ambacho kilitolewa kama watu kuuawa. Alafu wakati una release hizi video, kuna Wakenya na ambao wamewekwa strategically kuja kuandika matusi pale na accounts kadhaa kwamba we uko Saudi gani wewe, stick to mambo yako ya Kenya nini nini. Kumbe hawa ni operatives wa serikali, na imesemekana kwamba watu ambao wako Saudi Arabia wamepatiwa zile warnings za kusema kwamba usijaribu hata kidogo kushare video ama image ambayo imefanyika, kitu chochote kinafanyika huku nyamaza, kwa sababu unamsaidia adui kuweza kujua ile damage umefanya. Kwa hivyo kuna ile digital warfare inaendelea na pia kuna physical warfare, yale mabomu ya Iran yananyesha wapi? Kule Saudi Arabia. Hii sauti mtakayoisikia, mtasikia kwamba jamaa anasema kuwa kulikuwa na interceptions zinafanyika, wako karibu na mamilitary huko, na vitu ni noma, vitu ni noma, vitu ni mbaya sana, watu wanalipuliwa, unaona, lakini inafichwa kwa sababu hawataki ile damage inakuwa caused na Iran, Iran ikaweza kujua ama nchi zingine zikaweza kujua kwamba mambo ni mabaya na sio kama vile maybe Marekani au kwingine kunatangaza kuonekana kwamba the situation is being controlled. Okay? So hii sauti mtaniruhusu tu, siwezi kuiweka kama huyu mtu kwa sababu siwezi kutaka kuendanger my source of information, kwa sababu nyi wa Kenya mtajuaje? Inasemekana kwamba the embassy of our country knows, Wakenya wanajua, serikali inajua, waliwahi kupeleka huko ndege, lakini ndege ilienda kuchukua watoto wa matajiri peke yake na hao wengine wakaachanishwa huko. Sasa ni wewe ujipange. Wale ambao maybe kina dada zetu ama ndugu zetu wako huko Moshadha ya Saudi Arabia, kwa sababu Saudi Arabia ni kubwa. Tukiongelea Saudi Arabia tuongee ati Kawendani ama sijui wapi, ni nchi kubwa sana. Sasa kuna watu huenda wakawa hawajaona hayo mashambulizi na labda zile warnings za serikali hazijafika, lakini sio kumaanisha kwamba hivi vitu havifanyiki. Vitu vinafanyika kiukweli, na ndio kwa maana nimetaka muweze kusikiza. Alafu kitu kingine mimi na waaji wale wa Kenya ambao wanajua wako na wapendo wao Saudi Arabia. Siwezi kujua Saudi Arabia iko na sijui ni states ama nitaziita aje, iko na vipande vipande gapi kama Nairobi hivi ama Mombasa ama Arusha ama sijui, lakini just make sure you are checking on your loved one kama wako Saudi Arabia, okay? Kwa sababu tunaweza kuwa tumezubaa hapa na mambo ambayo yanafanyika ni mambo ya kinyamanyama hivi, yani mambo yanaenda yanakuwa segemnege. Kwa hiyo kindly please check on your people. I will really and highly appreciate if I get a positive feedback, watu wetu wako sawa, maybe serikali ya Saudi Arabia inazuia haya maneno ama kuna watu kadhaa ambao hawapatikani, ili tuweze kufahamisha Wakenya wakuwe on the alert instead of us sisi kudiscuss sijui vitu za upumbavu hapa, tuanze kuinua voice ili serikali iende ikachukue wale ndugu zetu ama dada zetu ambao wanafanya kazi huko Saudi Arabia. So without further ado, let us just listen to this audio. Hello?
Hello.
Yes, niambie.
Pastor Mike, niko Riyadh. Na hii kitu unabonga ni true buda. Hadi magari zao haziko kwa barabara. Haziko.
Noma ni unaona sisi saizi kwenye tuko, huwezi bonga kitu kama hiyo, huwezi rusha, utashikwa.
Okay.
Huwezi bonga. The problem is gava yetu ndio noma. Actually ndio inashikania na hawa. Huwezi bonga kitu yenye ni true saa hizi, huwezi. Ndio maana unaona hata watu hawezi comment ama nini. Vitu ni mwahest bana zina happen huku. Hata ile ni siku kulilipuliwa na Aramco ikalipuliwa kitu around 4 kilometers, haikupostiwa and it is true, na kuna maboi wa Kenya walikuwa ndani na hata saizi bado hawajatoka na hawajulikani kwenye wako. I think walilipuliwa during that time, wali intercept I think tisa, lakini nne ziliingia na zilipiga. It is true. The only thing yenye saa nyinyi mnaweza tusaidia wenye mkono kwa okay fine, me am an influencer ndio, na I have my own media house kadogo tu, but sasa unaona kama mimi nikiwa Inside Truth Watchdog, mtu wangu mi siwezi bonga, siwezi bonga because nikibonga na kujua mbio aratul.
Huwezi say anything.
No. So sijui mtanitumiaje hizo mavideo.
Aha.
Mdownload hiyo Signal app, hiyo ndio mnaweza add nambangu alafu mnanitumia kisiri. Then una delete from your end. So hakuna kitu, hakuna trace inaweza onyesha ulitumia nini. Na ingine unaweza tumia data ya huku like Safaricom, unaweza buy data alafu uingie roaming, then utume video and then ujitoe udelete tena.
Hakuna simu yenye inaweza show.
Unaona kama saizi kama umenotice wale mainfluencers wako Saudi and especially wale tuko na majina kaa sisi na wale wengine, hauwezi ona tukipost kitu kaa hiyo hata kama kuna nini, huwezi ona tukisema hata pole sijui kutakuwa na nini, huwezi, cause ukibonga kitu kama hiyo buda, hata si serikali ya Saudi, serikali yetu hata unapigiwa simu kutoka big office, embassy yenyewe ni inakupeana, huwezi bonga, huwezi bonga.
Mhm. Sure.
Noma ni kutoka ile time ya Karungo, si unakumbuka kuna time Karungo alikuwa huku na that siwezi bonga cause kubonga ni noma. Ukibonga kidogo hivyo man, unakujiwa ratulu hata hizo video zao hawapendi vitu zingine zitoke, but they are there, they are real, they are real.
Mhm.
Zilikuwa zinaanguka zinaanguka, una notice zinaanguka, kama kuna video ilikuwa hapo hivyo inaonyesha kabisa imeanguka Aramco ndani,
Mhm.
lakini immediately wali delete from their end, like hiyo video huwezi itumia msee ifike, haiwezi, haiwezi. Hata ukienda kuituma ikifika na huko inakuonyesha kitu inakaa kama virus.
Ukiwa na phone ingine una play alafu una record hiyo phone. So unaona kama venye unaweza ka phone kwa floor, una record na phone ingine.
Mhm.
So unakuwa umetengeleza ni kama yako original but from the screen.
Unless sasa nitumie another thing yenye inaweza tusaidia msee, unless sasa nitumie a different number that doesn't have my name, because all these numbers has my resident, ziko na residential number yangu, so nikituma, unless sasa I get a number from home yenye nikituma hata wakijaribu kufuata hawezi jua ni mimi nimetuma na jina itatoka mtu tofauti. Cause like for example wale watu wote wenye wako na kajina kidogo hivyo, they are on their watch, unaona.
Mhm.
Kwa hiyo time ingine kulikuwa na noma, nilienda kidogo hata kuambia watu msitoke kwa nyumba nini nini. Eh, buda, masimu zinakuja, simu unaona kabisa ni ya Jawazat. Jawazat ni kama Ministry of Interior hapa, lakini inabonga na mtu anabonga na Kiswahili, unaona, unasambaza stori zenye si kweli si nini. Kwa hivyo man, cause nilutizini nikaa kuchukua kamba unajika kwa shingo. You don't have freedom to talk.
Mm.
That is how they do things. Na plus kuna wanajua definitely kama hata vitu zenye zio happen ya Kenyans hapa, ukisema ukienda kuisema home siku mbili tatu, after one month unatafuta huo msee humuoni, ashafichwa. Huwezi. Ni noma, vitu ni mbaya bro, ni mbaya, lakini sasa kubonga ndio noma. Lakini sasa the only thing yenye inaweza kaa kuna any other way yenye inaweza tumika, hayo video msee utazipata clean tena safi sana. Vitu ziko, wacha vitu za kuambiwa, vitu ziko huku, sivyo mnafikiriaga ati mtu anakuambia hakuna kitu kwa freedom hapa. Bonga.
So asanteni guys, make sure una subscribe, una hit notification bell and stick around by subscribing, okay? Turn those notification bell so that nitakuambia any information yenye mimi napata kutoka kwa Mkenya wowote, na kama wewe ni Mkenya uko Saudi, labda niuliwe ndio niweze kupatiana information, nani akanipatia hii information. But your information is safe with us. I will get it and I will share it with the world to get to know whatever is happening. Okay? Thank you. See you in the next one.